Kwa upande wa mikopo kwa sekta binafsi imeendelea kuongezeka kwa kasi ya kuridhisha ikiwa ni takriban asilimia 17.1 kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024, sawa na ukuaji uliofikiwa katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024. Aidha, ubora wa rasilimali za benki uliendelea kuongezeka ambapo uwiano wa mikopo chechefu ulipungua hadi asilimia 3.9 mwezi Agosti 2024 kutoka asilimia 5.1 katika mwezi ulioishia Agosti 2023. Na hapa niendelee kupongeza mabenki yote pamoja na wafanyabiashara waliochukua mikopo kwenye mabenki na kuhakikisha kwamba wameirejesha, na ni matumaini yangu kwamba kama benki zitaendelea kufanya uchambuzi wa miradi vizuri na kuhakikisha wale wanaochukua mikopo wanarejesha kama yalivyokuwa makubaliano yao, basi kiwango cha mikopo chechefu kitaendelea kupungua na inawezekana hata tukafikia lengo labda hata 1% kwa siku zijazo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba mabenki mzingatie sheria, taratibu na kanuni na miongozo inayotolewa na Benki Kuu ili kiwango cha mikopo chechefu kiendelee kupungua zaidi.